Za kimapenzi dhidi ya mtoto wa kike. Na hapa kwenye studio ninaye mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Nairobi, Esther Passaris, na katika afisi za katikati mwa jiji ninaye Josephine Mong'are ambaye ni mwenyekiti wa FIDA. Na swali langu kwako ni unahisi maslahi ya mtoto wa kike yamepewa kipaumbele au yamezingatiwa hasa na viongozi wa humu nchini? Na basi nitaenda kwako Josephine Mong'are. Je, katika kesi ambazo zimewafikia, tuambie pengine ni kesi ngapi ambazo zimewafikia kuanzia pengine mwaka ambao uliopita ama ukilinganisha na miaka ingine ya nyuma ambayo imewafikia, na ni kesi ngapi ambazo mmeweza kufanikiwa kufikisha mshukiwa mahakamani na aweze kutuhumiwa, na vile vile changamoto za kesi, baadhi ya kesi ambazo ni za kipekee ambazo mmekabiliana nazo.
Kesi za dhuluma juu ya watoto wa kike ni nyingi, na zile zinatufikia tuseme ni just a third of what is going on. Tukipata hizo kesi tunawasiliana na polisi, tunahakikisha watu mwenye amefanya hiyo kitendo amepelekwa kotini, na tunapatia wakili ndio afanye ile tunasema ku watch brief, asaidie familia kuhakikisha ushahidi umetolewa na kesi imeendelea mpaka akafungwa. Kwa wakati huu sina ile data ama statistics ya kusema kama mwaka huu tumepata kesi nyingi, lakini kesi nyingi zetu ni za hizo za dhuluma za watoto ama wamama, na tunasaidiana sana na polisi. Tunahakikisha kama mtoto amepeleka kesi kotini, hiyo kesi tunaifuatilia mpaka tunaona mwisho yake.
Naam.
Lakini ukiendelea kusoma ripoti zile zinatokea, unaona kesi ni nyingi zile hazitufikii, na watu wengi wanaogopa ama hawajui ni wapi wanaweza pata usaidizi, ama wakienda huko polisi ama kwa chief kuripoti, sana sana huko nyumbani, wanaanza kuambiwa wasikizane alafu kama ni mtu wa familia ama jamii, unasikia anaambiwa usianze kutoa familia nje. Kwa hivyo ni mingi sana zile zinafichwa, lakini zile zinatufikia tunahakikisha polisi imeprosecute hiyo mtu, na sisi na DPP, ofisi ya DPP tuliandikiana MOU, tunakuwa special prosecutors kwa zile kesi za sexual offenses.
Naam.
Kwa hivyo wakati mwingine za ile hizo makesi ziko kotini, tunajadiliana na tunasikizana na DPP, anaweza kutuweka tusaidiane na prosecutor hiyo kesi.
Naam. Naam, Boniface kutoka Kisii anatupigia simu. Boniface, wapo unanipata, zungumza nasi.
Hello.
Naam, Boniface, zungumza nasi.
Inashangaa sana kuona watoto wa kike wakifanyiwa madhambi makubwa, especially hapa kwetu. Nashangaa kama polisi wanasaidia mtoto ama wana expose mtoto kwa hiyo danger. Mtoto wa miaka 8 alirepiwa hapa kwetu na mtu wa chifu wa mkono. Chifu fanya pressure akapeleka Kisii police station. Baada ya siku 2 mtu tena akarudi, na mtoto aliharibiwa kabisa. Hata ukiangalia wewe mwenyewe, ukiletewa uangalie, utashangaa. Sasa nauliza, ni kwa nini maskini ndio wako katika danger kubwa? Kwa nini maaskari hawezi kutetea watu kama hawa? Kwa nini watu wanapelekwa polisi, wanatoka huko wanakuja kujidai ati hakuna kitu tafanyiwa baada ya kupelekewa pesa? Sasa tuchukue sheria mikononi mwetu sisi wenyewe, kapara kuweka pressure chifu asike huyo mtu tena, chifu mwenyewe anamtoa anafikiria huyo mtoto afanyiwe haki, atendewe haki. Sisi kama wanakijiji tufanye nini? Tafadhali.
Umemsikia?
Unajua kuna mtu nimeona kwa Twitter ananiuliza kwa nini nina blame Islam. Nataka kusema si Islam, si dini. Ni ile custom ambayo tuko nayo ya kukosa kuonesha au kujitokeza. Ukiangalia sana sana, kuna kesi moja nilikuwa nayo Embakasi. Mama mwenyewe tulikuwa tunajua huyu msichana amepelekwa mara mbili. Amepelekwa mara mbili kwa polisi kwa sababu ripoti imekuja kwa msichana anakuwa anabakwa na bwana ya mama.
Naam. Na mheshimiwa huyu ameuliza ati hao wachukue sheria mikononi mwao ama wafanye nini? Tuangazie upande wa polisi kwa sababu wanasema wakienda polisi wanachukua hongo na hata
Hapana. Yeah. Polisi tunajua wako na shida, na ninafikiri IG Boinnet tumemuuliza atupatie meeting ili tukae na yeye aelewe pale kuna shida, na tujaribu sana sana tuangalie hizi magender desks ambao tumesema ziwe kwa kila polisi, ziwe computerized, ziwe na nafasi ya kufanya hiyo complaint.
Naam. Naam.
Unajua sana sana mwanamke kama umebakwa, hutaki kwenda kuingia police station alafu unazungushwa round, lazima kuwe na pahali ambao utaingia na iwe ya siri.
Naam.
Unaingia unasema.
Naam.
Watu hawataki kuonesha kuwa nimebakwa, wanasikia aibu.
Naam. Wanasikia aibu. Naam, tuko na Mulei kutoka Baringo. Mulei, wapo unanipata? Zungumza nasi. Una swali ama una maoni? Mulei kutoka Baringo, unanipata?
Na kupata madam.
Naam, zungumza nami kaka.
Mimi nauliza
Naam.
ni changamoto sababu nimesikiza Passaris
Naam.
na Mong'are kweli wanasaidia mambo ya ubakaji, na ninaongea kuhusu wasee kama mimi.
Naam.
Unakuta mimi niko na msichana na niko na vijana.
Naam.
Sasa hii maneno ya sheria kumewekwa ya kusema msichana kabisa inawekwa kipaumbele kabisa kwa sheria, na toa maoni yangu kwamba hao watoto wote ni wa mimi, na unakuta sasa kama ni msichana yangu amefanyiwa hivyo, unakuta nataka hiyo kijana afungwe maisha na msichana ako nje. Mimi najua wote tunalisha na wote wako na hisia sawasawa.
Naam.
Unakuta huyu pia msichana na wakati anabalea anajisikia, kijana pia wakati anajisikia.
Naam.
Tunataka kujua kwamba huyu msichana anastaki huyu kijana hawe kwamba amepiga nduru ama wakati alipatikana tu, sababu msichana huwa nimepatikana tu hapa kama walikuwa wamesikizana. Tupate kabisa washahidi ya kusema tulikuta kama anafanya, lakini haikuwa nduru, lakini siwe tu kusema alipasua ama alifanya nini.
Naam. Haya, utajibiwa Mulei, utajibiwa.
Wewe unajua msichana ya Kiafrika, wacha kidogo, msichana ya Kiafrika hawezi sema ndio.
Haya, utajibiwa Bwana Mulei, asante sana. Na tuko naye Rose Njoroge kutoka Nairobi. Rose, zungumza nasi. Rose Njoroge, unanipata?
Ninakupata, lakini ninaona kama bado huyo mzee bado anachangia. Oh, okay.
Amemaliza, sasa ni zamu yako.
Asante sana Bikilobi.
Naam.
Nakupata Bikilobi.
Naam, zungumza nami basi Rose.
Asante sana kwa huu mjadala.
Naam.
Ningependa kukubaliana na Mheshimiwa Esther
Naam.
kuhusu hiyo mjadala, na ni lazima tukae chini na watoto wetu, tukue open kwao, ili huyo mtoto awe na trust juu ya mzazi, ili ya kwamba akienda pahali anaweza kuja kukuambia nimepata hiki na hiki na hiki.
Naam. Naam.
Lakini wakati mwingine watoto huwa wananyamaza kwa sababu pia sisi wazazi hatuna ile time na hatuja open up sawasawa ili huyu mtoto awe na trust 100% ya kwamba akikuambia jambo kama hilo unaweza kulichukulia kwa makini sana.
Naam. Naam.
Tena pia ningependa kusema hii rape cases inatakikana pale kwa polisi tukuwe na special desk ya rape na ikuwe na manned by a trained police officer, hata kama ni counselor mwenye anaweza ku counsel huyo mtoto before hata iende pahali popote. Na pia daktari watusaidie ili hiyo evidence isipotee.
Naam. Naam.
Pia ningeweza kusema ninakubaliana na chairperson wa FIDA ya kwamba ni kweli morals zetu zimeenda chini kama Waafrika.
Naam.
Kwa sababu hata vile mumeketi hapo, hata nyinyi wenyewe saa zingine mnaona baba anaenda kubusu msichana wake, ati how are you my darling, how was school na nini na nini. Huyo mtoto ashaguzwa titi lake na baba yake. Kwa hivyo morals zetu pia zimeenda chini.
Naam.
Sisi wakati wetu hakuna siku tulienda kubusu mababa wetu, ati baba anakuhug. Unaona, sasa hizo vitu ndio zinaamsha maneno mengi, na sana sana unakuta hata wamama wanaficha.
Naam.
Nimeshakuta wamama wengi wawili watatu, wasichana wanalala na mababa zao, lakini wamama wanaficha, wamama wenyewe wanaficha.
Naam. Naam, inasikitisha sana. Naam, asante sana Rose kwa mchango wako. Bila shaka umezungumza mambo ambayo ni ya kweli kabisa, na kwa sababu muda hauturuhusu hatutaweza kuendelea Rose, taniwia radhi, lakini hoja yako tumeipata vizuri sana na asante sana kwa mchango wako. Nitakuja kwako Josephine kwa haraka sana, dakika moja tu ambayo umeipata. Wengi wamelaumu maafisa wa polisi, ilhali wewe unasema mnashirikiana na hao maafisa wa polisi. Je, mtafanya vipi kuhakikisha kwamba hao maafisa wa polisi ambao mnashirikiana nao hawashirikiani na wale ambao ni washukiwa wakuu, kwa sababu iwapo wataendelea kushirikiana na washukiwa wakuu wakipata hongo, basi juhudi za FIDA za kuwafikishia kesi hizi hazitawahi toa matunda yoyote.
Bikilovi, vile sisi tunafanya ni kuhakikisha tunafuatilia kesi na mwenye kufanya hiyo kitendo ama mhalifu anashikwa.
Naam.
Hapo mbeleni tulikuwa na uhusiano na polisi, tulikuwa tumeset up vitu tunaita agenda desk, lakini because of budgetary constraints zikaachwa. Zile police stations zilikuwa zimeanzisha zikaabandon hizo gender desk. Labda mheshimiwa akirudi bungeni wanaweza kutusaidia, watenge kwa bajeti pesa ya kuweka hizo gender desk na pesa ya kutrain police specifically on gender-based violence and how to handle victims of violence, gender-based violence, SGBV, ndio tuweze kuungana na polisi.
Naam. Naam.
FIDA tulikuwa na training program, tulikuwa tuna train polisi on how to deal with gender-based violence victims, lakini vile hawana hiyo budget, unakuta leo desk mtu mwenye aliwekwa akitransferiwa, hakuna mtu mwingine anawekwa kwa hiyo desk, na pia mwenye anarudishwa analetwa ana hizo skills za kudeal na victims of ama survivors of SGBV.
Naam.
Kwa hivyo labda mheshimiwa akirudi parliament, na vile najua hiyo mkutano iko next week na Bwana Kinoti, wanaweza kuzungumza tuone kama polisi itatengewa bajeti ya kuestablish at every police station a gender desk specific to deal with gender-based violence.
Naam. Naam. Naam, amekusikia Madam Josephine.
Ndio tukue pia na macounselors
Naam, amekusikia maoni yako na mapendekezo.
na pia waweke counselors, counseling services.
Naam. Naam. Naam, tumekupata Bi Josephine Mong'are, na bila shaka mheshimiwa amekusikia vizuri sana na natumai ikifika bungeni ataweza kufanya hivi. Mheshimiwa, nitakupa sekunde 30 tu kwa sababu muda wetu umekwisha.
Wajua,
Uzungumzie hasa ni nini ambacho unafanya kama wewe mwakilishi wa wanawake binafsi. Ndio wabunge wengine hawaungi mkono na kadhalika, lakini wewe kama binafsi unafanya nini katika uwezo wako?
kila pahali ninaenda nataka kuambia wamama lazima tuwe open na watoto wetu.
Naam.
Kitu ingine lazima tu empower mama, kwa sababu nimeona vile mama alipiga simu akasema hata kwa familia baba anaweza kwenda na mtoto wake na mama anakaa kimya kwa sababu mama hajakuwa empowered.
Naam.
Lazima tuwe na education.
Naam, lakini mheshimiwa, sawa, hayo yote tunafaa kuwa nayo, lakini wewe kama mwakilishi wa wanawake unafanya nini? Je, una mikutano, umeanzisha kitu fulani ambacho kinawasaidia watu ambao wanaathirika?
Sasa hii tumeanza civic education, leo tumekuwa Kamkunji, kesho tuko Makadara na kuna program tunatoa ili tuanze kuzungumza habari ya vile tunaweza kusaidia, lakini kitu muhimu zaidi ni kuhakikisha kwa serikali itaweka pesa ya kuhakikisha kuwa wamama ambao wamebakwa, au tutafika kiwango ya India ambayo itakuwa kila siku, kila siku tunaisikia mpaka hatuisikii.
Naam. Naam. Naam.
Lazima tuwe na gender desk, lazima tuwe na safe houses, lazima tuwe na education, lazima tufundishe wasichana wetu self defense, lazima wamama waanze kuzungumza openly.
Naam. Naam. Naam.
Hata kama leo nilikuwa kwa Kamkunji, nilikuwa nasema na vijana, vijana vaeni condom kwa sababu lazima muache kuzalisha watoto kama hamuna kazi na mwezi kuwaangalia.
Naam. Naam. Naam, asante sana mheshimiwa.
So hiyo yote ni muhimu. Yeah.
Asante sana. Nashukuru kwa muda wako, tatuia radhi muda wetu hauruhusu.
Lakini mtazamaji, pia tunakushukuru sana kwa kuweza kujumuika nasi kwenye jukwaa la KTN. Bila shaka hii ni mada ambayo tutaendelea kuizungumzia. Tutapata muda kumwalika mheshimiwa aje tena aweze kutuambia mikakati ambayo imewekwa ili kuweza kulinda maslahi ya mtoto wa kike na kuweza kukomesha kabisa visa vya dhuluma za kimapenzi na ubakaji humu nchini. Mimi ni Mary Kilobi, mtazamaji, asante sana. Tukutane saa 1, ni dakika chache tu kufikia saa 1 kwenye taarifa za KTN leo.